Moja ya utabiri wa mchungaji wa Simba, mchungaji mwenye maono, kabla ya mechi alitabiri Simba Sports ataondoka na alama tatu na magoli matatu, lakini penati zilikuwa tatu. Utabiri wake huo hajautoa. Leo tumemfuata mchungaji wa Simba. Mechi jana umeiona mchungaji, dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Sio jana, leo. Mechi ilikuwa nzuri sana. Na ni kwamba kitu ambacho nilisema ndio kimekuwa hicho hicho. Goli tatu ndio hizo hizo. Ndio sasa mwe mnakumbuka kwamba nikisema kitu kinakuwa. Yaani kitu nikishawaambia mimi mnanisikiliza. Ila sasa watu mtanielewa tu siku ninavyozidi kwenda. Leo hii nikwambia kwamba kuna goli tatu zimeng'ang'ania kwenye neti ya Yanga, nyinyi mnafikiri mchezo. Yaani nimesema wiki tatu kabla na hana uwezo wa kuzitoa hizo goli tatu. Yaani Yanga mpaka midai kuna goli tatu zimening'inia ndani ya neti. Hawana uwezo wa kuzitoa. Wakitoa itabidi gharimu, yani kama timu nzima. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana mechi ya jana tumefurahi, tumepata pointi tatu na pointi tatu zimetuvusha. Zimetuvusha wapi? Pale tulipo na pale ambapo tulikuwa kwenda. Safari inaenda vizuri. Hakuna mkwamo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumebakisha mechi moja ambayo tukishinda hiyo nadhani tunarudi katika kiti chetu cha uongozi. Yeah.
Watu jana wana doubt kuhusiana na mwamuzi, mechi moja penati tatu, na hapo hapo kadi nyekundu imepelekea kwa Derrick Mkombozi, anashangaa kupewa kadi nyekundu wakati hajafanya makosa yoyote kwa Leonel Christian Ateba.
Kwanza juu mle ndani kuna mambo mengi sana. Marefari wanatukanwa sana. Mpaka natoa ile direct. Kuna kitu kilifanyika. Ama alimtukana yule. Kuna habari zingine wanasema kwamba yule alimpiga Ateba. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yametokea jana na tunamtaka mwamuzi kama yule. Huyu ndio mwamuzi wa sawa. Penalty kama ni 10 weka 10. Kama ni 5 weka 5. Sio mambo ya kubalansisha. Sisi soka letu linazidi kuharibika kwa sababu mambo kubalansisha Simba na Yanga. Mtu kama anastahili kupewa adhabu apewe adhabu yake. Kama mtu anaunao kwenye box hata kama ni mara 5, weka penalty 5. Huo ndio mpira na huo ndio referee. Na jana alichofanya mwalimu kama imewashangaza jana referee kwamba hawakutegemea kwamba mechi moja mtu anatoa penalty 3. Kwenye mpira penalty hata ziwe 10. Kama mtu alifanya kosa anastahili anaadhibiwa. Ndio kilichotokea jana. Na jana Simba ukiwaangalia jana waliingia kwa kucheza kwa kukamiwa mno. Wale jamaa waliwakamia sana sana, hasa kipindi cha kwanza. Walitumia nguvu nyingi kubwa, waliwaghasi sana wachezaji wa Simba, walikuwa kama sangine wanataka kuwavunja. Kwa wachezaji nao walikuwa wanacheza kwa kujiamini. Ndio maana tukupata ile burudani ambayo tumelizoea kulipata. Ila kwa ujumla ni kwamba hizi ahadi ambazo zinatolewa zinaigharimu soka yetu. Kwani ahadi sio inatolewa kwenye mechi zote?
Jana kulikuwa kuna ahadi.
Kulikuwa na milioni 50. Yeah. Milioni 50 ilikuwepo kwamba endapo mtashinda mtapewa milioni 50. Kwa hiyo sasa watu wale wakina Masawe wakina nani wanaona wakina Aston Rolo Nyoni wanaona hapa ndo tumalize na sisi tupate hela yetu hapa hapa. Tufanyeje? Tutumie nguvu. Nguvu ndio ile unaona jana iligharimu timu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jana hata na Mungu angeweza kushinda ile mechi. Ila jinsi walivyoingia, waliingia kwa kukamia. Ukiingia kwa kukamia huwezi kupata matokeo. Simba walicheza kwa kurelax tu. Na ndio kitu ambacho kimewasaidia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba safari ya Simba kwenda kuchukua ubingwa iko pale pale. Na jana tumeona kitu ambacho Simba anastahili kukifanya. Elia Mpanzu kazi kafanya kubwa sana. Ukimwangalia Ateba kafanya kazi kubwa sana mpaka penalty inapatikana, ujue kwamba ni uwezo wa timu. Timu kama haina uwezo penalty haiwezi kupatikana. Ina maana hata kwenye box hamuingii. Ina maana Simba anaingia kwenye box. Akiingia kwenye box penalty inapatikana. Maana yake timu ina uwezo mkubwa. Na kuna watu wana doubt kwa nini Simba anapata magoli ya penalty. Magoli ya penalty ni moja ya pati ya mpira. Magoli ya kona, magoli ya faulu ni pati ya mpira. Kwa katika mpira vyote hivi mpaka faulu. Faulu inaweza kuwa hata 5 au 10 zikawa magoli. Zote zinaruhusiwa. Sasa kuna watu wana doubt eti magoli ya penalty. Goli la penalty, goli la kawaida, goli la faulu, goli la kona, yote ni magoli. Yeah.
Ombe ubaya ubwela.
Sisi swala letu la ubaya ubwela liko pale pale. Hata kama isingekuwa mechi ya jana. Swala la ubaya ubwela liko pale pale. Maana yake nini? Simba tunaiona ikienda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mapema sana kama nilivyokuwa nimewaambia. Hakuna mechi ambayo itaenda kutuzuia kuanzia sasa jana. Hakuna mechi ambayo itaenda kuizuia Simba kwa sababu Simba ubora alionao anashinda kokote. Angalia sasa hivi akicheza away hivi anashinda kama yuko Dar es Salaam. Goli 3, goli 5, goli 4, goli 2. Ni Simba tofauti sana. Na miaka mingi sana sijawahi kuona Simba kama hii. Simba mwaka jana, mwaka juzi, mwaka ule na mwaka ule, Simba ilikuwa ina struggle sana kupata matokeo mkoani.
Ile ya Uchebi.
Yote ilikuwa mikoani ilikuwa inapata sana tabu sana. Hata nyinyi mjajua kuna Simba Sports Club kuna kipindi ilikuwa nafundishwa na mtu anaitwa Firi. Tulidai kwamba ndio timu bora sana kwa sababu Simba ilikuwa haijapoteza mechi mpaka ichukue ubingwa. Lakini ilitoa draw nyingi. Hii Simba hii sasa hivi inavunja mwiko mikoani kote kavuruga. Hakuna sehemu mkoani sisi tumepoteza point.
Ni sehemu moja tu tulitoa sare, lakini zingine kote tumeshinda. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba imeimprove sana kwa kupitia mwalimu wa Simba. Na mwalimu tukiendelea kuwa naye tutachukua makombe mengi sana. Kwa kuanzia na NBC, CRDB na kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Tuzungumzie Chaza wa magoli 10, assist 5.
Ni mchezaji ambaye ni wachezaji wa sasa hivi wanasema wanacheza mpira wa kisasa. Ni mchezaji ambaye humuoni sana lakini kwenye matokeo unamuona. Ndio mpira wa sasa hivi ulivyo. Sio mpira wa zamani anakwenda anakwenda. Mpira wa kisasa unamuona katika sehemu ambazo ni sahihi, ambazo zinakupa matokeo. Kwa hiyo jana kilichotokea ni kwamba Ahoua mpaka anakuwa na magoli 10, hakupata magoli 10 kwa bahati mbaya. Kutokana na MVP wake, anaonyesha alitoka Cote d'Ivoire kuja hapa kutuonyesha kitu kikubwa zaidi. Na jana tumekiona Simba kapata ushindi yani.
Moja ya madhaifu ya mchambuzi akisema, wachambuzi wengi wanakizungumzia kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara NBC imekuwa ni dhaifu. Wanamwamini Mwalimu Said Lamovic ameongea ukweli kuhusiana na waamuzi wetu wanavyochezesha ligi. Kama jana makosa yalikuwa mengi zaidi, watu wakilalamika kuhusiana na kadi, waamuzi pamoja na wachambuzi.
Kwa hiyo waamuzi siku zote wao wanatafuta makosa. Yaani wao mechi yote ikiisha wao wanatafuta makosa. Sehemu nzuri hawasemi. Wao wanatafuta nini? Makosa. Ukiangalia Simba na Yanga siku zote zinavyocheza, wagazi watu wanaangalia makosa tu. Hawaangalii yale mazuri ambayo yanafanyika ndani ya mpira. Kwa yale makosa ndio yale ambayo watu wanaenda kuyasemea kwa upande wa pili, ionekane timu imebebwa. Umeelewa? Juzi tumeona wenzetu first 11 ya Singida haikuchezeshwa. Mpaka wachezaji wanalalamika kwa waandishi wa habari. Wanawaambia sisi kila siku tunacheza. Kwa nini mechi ya ushindani kama hii hatuanzi na sisi ndio mastaa wa timu? Umeona? Kwa mchana tena tukapata habari nyingine. Uchebe wakati anafundisha Yanga anasema kwamba kila mechi alikuwa anapangiwa first 11 ya kwanza. Kwa hata mechi ya juzi alipangiwa yule referee, yule kocha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwenye mpira havijaanza leo, vimeanza toka siku nyingi. Na ni moja ya pati yetu, ndio maisha yetu ya mpira wetu wa Tanzania. Kila taifa lina aina yake ya mpira. Maisha yetu ndio hayo, kupangiana, kufanyia nini, makocha wakae sana, ndio maisha yetu tumeyategemea. Ndio hiyo miaka nenda rudi. Ukienda Cote d'Ivoire hawana kiwango kama cha kwetu, ukienda Kameruni, ukienda Mali, ukienda Algeria, ukienda Nigeria, ukienda nchi zote unaweza kuambia ambao unasema zina uwezo mkubwa tofauti na kaskazini. Hawatufikii sisi kwa ligi. Ligi yetu sisi ni bora sana. Kwa hiyo basi sisi inaonyesha kwamba sisi ligi yetu unavyosema ni dhaifu. Wao Nigeria utawaambia nini? Ghana utawaambia nini? Kameruni utawaambia vipi? Cote d'Ivoire utawaambia vipi? Maana kwamba sisi tuna ligi ambayo ni bora zaidi kuliko wao. Sisi hivi tunashindana na watu wa kaskazini kwa ligi. Hata juzi nimsikia kocha wa Mosalja wa Algeria anakuambia tunakokwenda sasa hivi tutapita hata ligi yao. Mtu ukimwambia hivi amini. Ni kweli sisi ni wanne kwa ubora barani Afrika, haiji kwa unavyofikiria wewe. Wao kuna vitu vyao wanaangalia. Je, hii kitu ina kizi kwenye ligi ambayo tunaweza kusema namba 4 barani Afrika? Wao wanaona. Sasa ukikaa nje huko unasema eti sisi hatustahili. Leo wao wanaona kwamba sisi tunastahili. Kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani, kwanza ujue hiyo. Sisi hatupendani. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani katika mafanikio. Watu wanadharau mpaka national team. So tunashangaa taifa gani umeona kuona national team. Ni sisi peke yake. Na kinachotuathiri sisi ni vitu hivi. Kuimba timu, kwa sababu katika mataifa yote duniani ndio taifa peke yake duniani ambalo linaimba nyimbo za taifa mbili. Kuwaombea Waafrika na kujiombea sisi wenyewe. Mataifa yote hawana tabia hiyo, ni ubinafsi. Mataifa yote wanajiombea wao tu, Kongo, sijui Ghana, sijui wao wenyewe. Lakini taifa ambalo linavunja rekodi ya dunia, linaombea mataifa yote ni Tanzania. Linaimba nyimbo ya Afrika, afu linaimba nyimbo ya Tanzania. Kama sisi hatuwezi.
Moja ya kauli ya Derrick, nimekuelewa.
Hii umeelewa kwanza hii? Ni kitu kizito hicho. Bado hujanielewa vizuri. Narudia tena. Nchi ambayo inaimba nyimbo za taifa mbili, taifa lake na taifa la Afrika, haiwezi kuwa na uzalendo wa nchi yake. Ndio maana mtu akikwambia ligi yetu anakataa, yani yeye mwenyewe anakataa. Wakati mataifa mengine huwezi kufanya vitu kama hiyo. Angalia taifa la Tanzania, mtu anaweza akavaa danglas hapo au kavaa fulana ya nchi ya Kenya au ya Uganda, tofauti na mataifa mengine. Ukienda Uganda hawezi kuvaa taifa la Tanzania hata iweje, au Kenya hawezi, mpaka zile za hapa, lakini sisi tunavaa. Hata ukienda Kongo tu hapa hawezi kuvaa.
Una maisha tuna uzalendo.
Sisi ni watu ambao tumeumbwa kwamba Kongo kama sisi, Rwanda kama sisi, Kenya kama sisi, Uganda kama sisi. Kwa hiyo wao ni tofauti na sisi kabisa wanavyofikiria. Lakini Mganda hawezi kuvaa fulana Tanzania hata siku moja. Au Mkenya hawezi kuvaa. Ila sisi tunaweza tukavaa Kenya. Ndio ushangae ni taifa la peke yake ambalo Afrika yote tunaona kama ni kwetu. Ndio maana tunaimba nyimbo hizi, nyimbo mbili. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba ligi yetu haina ubora huo, simshangai. Hichi kisa nimesimulia kwa sababu kuna watu wanakuambia ligi yetu sio bora. Ni kweli. Wao wanazungumza hivyo kwa sababu ni Waafrika sana. Wananchi zote za Afrika wanaona kwamba ni sahihi. Sasa mpaka uwe na D mbili unaweza ukanielewa. Hivi hivi mtu ambaye ana akili nyepesi nyepesi kunielewa inakuwa ni ngumu sana. Mpaka mtu ambaye anaingia in deep unaweza kujua mchungaji anazungumza kitu gani. Hivi hivi huwezi kunielewa. Ndio maana unakuta mtu anashangaa. Mataifa mengine ikaa kwenye media hivi lazima isifie nchi yake.
Viongozi wake, asifie nchi yake kwamba haikosei, ila sisi tuna uwezo kujikosoa. Na tukasema mbele za watu, sisi tuna matatizo haya, hey, ndio tulivyo. Sasa kama mtu anakuambia ligi yetu na 4 CAF wametupangia sisi tunakataa. Umekuona wapi duniani mambo kama hayo?
Kama kwa makosa madogo madogo ya waamuzi ndio maana na watu wanasababisha kufanya hivyo.
Na hakuna ligi ambayo ina makosa. Ligi zote duniani zina makosa. Marefari tu mpaka England. England kote mpaka England marefari wanalalamikiwa. Hakuna sema kwa marefari. Ukiona ligi inalalamikiwa sio ligi hiyo. Mpaka Egypt walifikia hatua wakachukua wachezaji, wakachukua marefari kutoka Spain kuchezesha dabi. Lakini ligi yao je? Ligi yao sio bora, ni bora sana mpaka leo. Lakini wanachukua, yani ndio nakwambia hivi, kuna shida, hiyo shida ya maamuzi sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Hata umlete nani, watu watamlaumu. Kwa sababu shida ya mwamuzi, anatoa maamuzi ambayo wewe huyataki. Ukiwa upande huo huku unakuwa huyataki hayo maamuzi, ndio inaleta mkanganyiko. Unanielewa? Lakini kwamba maamuzi ya marefari duniani kote wanatoa maamuzi hata kama wewe huyataki, ndio pale inapoleta mkanganyiko, ndio lawama zinakuwa ni nyingi. Yeah.
Ahmed Ally, semaji la CAF, yupo kule Qatar katika draw ya CAF leo inachezeshwa majira ya saa 10. Simba atapangiwa na nani ama nani atakutana naye, lakini vikosi
Simba atapangiwa kukatisha, Simba atapangiwa na nani? Timu toka South Africa.
Mr.
Tutaka tupangiwe na Msalja, lakini kutokana na mambo ya kitaalamu tutapangiwa na saa 10 tutaniambia mchungaji alisema.
Rudia tena,
Yaani sema hivi, Simba ilikuwa ipangiwe, yani ipangwe na Msalja. Lakini watu wameona tupelekwe South Africa. Na jioni draw tuonyesha sisi tunacheza na jamaa kutoka South Africa.
wachezaji wawili wameingia katika, nimekuelewa utabiri wako mchungaji.
Kwanza umeelewa hiyo? Umeelewa nini? Si ndio nakueleza hivi. Sisi tutakutana na South Africa. Simana. Wa South Africa tunakwenda safari yetu kuchukua ubingwa itaanzia pale.
Wastabrushi wale Almasri pamoja na Mimosa, timu tatu.
Ya. Ya. Hasek. Ya.
Kwa hiyo mtabiri wa South Africa
Ya. Sio tabiri, ndio hivyo itakavyokuwa ni South Africa. Mimi nikisema sio kutabiri, wewe chukulia tu hivyo hivyo. Mimi sikwambia jamaa atakufa tatu hao.
uliambia,
Eh? Rudia tena nisemeje?
Ulisema jamaa atakufa tatu.
Je, jana wakufa tatu?
Kufa tatu na penalti tatu.
Sasa kwa hamuogopi tu. Eh. Yaani kuna vitu ambavyo hamuogopi nyinyi, shida yenu. Nyinyi mnachukulia mtu wa kawaida sana, lakini level niliyofikia mimi level sio kawaida. Ndio maana leo sasa hivi nikisema kitu mpaka kitokea sasa mchungaji alisema, mchungaji alisema. Katika siku ambayo nilipata wakati mgumu kuambia Yanga aende robo finali. Saa 8 watu wanaenda uwanjani, alafu mimi nasema huko Yanga aende robo finali. Ile kitu mpaka leo mimi naiogopa. Na ule utabiri sitausema tena ule, naogopa. Watu wanaweza kukuua. Sasa hizi mahaba ya timu zao. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club leo anaenda kupangiwa timu ambayo itaenda kumvusha kwenda robo finali, nusu finali
Hadi yako bado unayo?
ya kombe kuchukua ubingwa wa shirikisho. Liko pale pale na Zamalek ndio finali watacheza yeye. Ni vile vile hakuna kitu kilichopungua.
Mohamed Hussein Tshabalala, Charles Ahoua wameingia kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi. Unazungumziaje?
Lazima kwa sababu sisi hivi ndio tunaubeba ukanda wa Afrika Mashariki. Sio unaelewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sisi ndo tunazibeba. Sisi ndo tuko robo finali. Majiant wa East Africa ndio sisi tumebaki. Ndio timu kubwa. Yaani ukisikia timu kubwa ni Simba. Hao wengine achana nao. Hao wanaongea na wazee hao achana. Timu kubwa ni Simba. Yaani hiyo uhangaika usihangaike, timu kubwa ni Simba. Kwa ukanda wetu timu kubwa ni Simba. Na kujua kwamba Simba ni timu kubwa. Ni kama hivi kwenye ukanda kabaki peke yake. Sio unaelewa mpaka hapo.
Naelewa.
Kabaki peke yake katika ukanda huu.
Peke yake.
Kwa ujumla ni kwamba Simba tunatarajia mwaka huu alete kombe. Asipoleta kombe ila kombe la shirikisho ataleta mwaka gani? Na kwa timu ambazo zipo Simba anategemea nani sasa alileta ile kombe? Sasa ukiangalia timu zote Simba ndio ina nafuu kubwa. Hata katika kikosi hicho sema wameingizwa wachezaji Shabalala na Ahoua. Walikosea, tulibidi muingize na kipa Kamara. Hawakumuingiza, ikibidi aingie naye aingie kwa sababu ndio kipa bora kwa mashindano haya. Yeah.
Baada ya sherehe jana, leo sherehe yenu.
Leo bwana kuna watu wanataka tupangiwe na Mwarabu. Ila mimi na wasiwasi. Mwarabu angetupangiwa naye tutatoka sisi kwenye mashindano. Mimi najua tutatoka katika mashindano.
Almasi.
Ya wale wanaweza kutuumiza. Sababu wale tukienda kuanzia kwao, tukienda kuanzia kwao wale nawajua, wanajua kwa tukija Dar es Salaam ni taruru la moto. Kwa hiyo kazi itakuwa kubwa. Kwa hiyo wakaona afadhali, sisi tunaona afadhali tukutane na jamaa kutoka South Africa. Na tuna sababu kwa nini tunataka vile. Yeah.
Maliza neno la mwisho kuhusiana na mashabiki wa Simba.
Neno la Simba kwa washabiki wa Simba wala sio na wasiwasi.
Wasubiri draw.
Wasubiri draw. Huyu wa South Africa atakayepangwa naye atatuvusha kwenda nusu finali. Na ukiona tu tumeingia nusu, ubingwa huu hapa. Yeah.
Bado pointi 3.
Na pointi tatu hizo ni mechi ya nahisi mechi ya Azam. Ndio tutarudi katika mfumo wetu.
Tarehe 24.
Yeah. Baada ya kucheza hiyo mechi tutarudi katika njia yani. Tutaendelea kuongoza kundi letu. Simba bwana ubingwa huu mapema tu. Mapema. Mwaka huu ni wa Simba, hata nyota inang'aa kwa ajili ya Simba.
Labda hivi mtani anaposhinda goli nyingi nyingi.
Hata shinda goli 50. Yaani yetu isumbua Yanga hujajua ni nini? Ile pointi moja Simba leo iache.
Nini?
Ndio kinachomtesa Yanga siku zote. Yaani si Yanga anaumia ile pointi moja kuliko unavyofikiria wewe. Kwa sababu miaka yote yeye anategemea kwamba yeye ndo anakuwa moja kwa moja. Sasa hii pointi moja inamtesa Yanga. Anasema huyu anakujeje? Na wao washastuka kwamba Simba ubingwa anachukua. Wao hawajui. Si watu wa mpira, si wanajua.
Afu jana mchungaji, jana watu wameingia na niliu Yanga hiyo tutaifungaje kwenye sherehe?
Wenye sherehe wao wale bwana mambo yao bwana wale utawaweza wana mambo. Yanga wana dogo juu. Yanga miaka yote wana dogo. Sasa kama watu wanatengeneza mpaka supu. Sasa wana dogo wao. Jana nilialikwa lakini sikuweza kwenda. Waliniambia niende.
Kwa nini hujaenda?
Walinipa mwaliko kabisa. Sikwenda kwa sababu siwezi kwenda mimi kwenye sherehe kama hizo. Na maana kwa nini siwezi kwenda kwenye sherehe kama hizo? Yeah. Sasa utaingia pale utakuwa tu una huzuni mpaka sherehe inaisha. Hata hicho chakula chenyewe utakunywa kwa shida. Raha bwana, sherehe uende ujimwage. Sasa utaenda sehemu ambapo unakuwa kama unafungwa bwana.
Kwa leo sherehe yenu ndio ipo mnafanya nyie leo.
Leo ndio sherehe yetu. Alafu kuna kitu ambacho nitakuja kuambieni. Baada ya Simba kuchukua ubingwa, tumearrange hiyo na tuta-arrange. Tutakuwa na tukio la kumpongeza Mohamed Mo. Tutakuwa na tukio la kumpongeza Mohamed Mo ya tajiri baada ya kuchukua ubingwa wa NBC, na tutafanyia taifa. Kwa pale itakuwa yani pale hata mabango tukayaona, tutakuwa na chakula, umeona bana, tutakuwa na vinywaji, tunapendekeza sisi. Sisi ndio washabiki, tutapenda viongozi tuwafanye hivyo. Yani tumpongeze Mo. Ndio kitu ambacho tunaanza ku arrange mapema kwa sababu ubingwa tunaona huu hapa. Kwamba Mo tutampongeza ndani ya taifa. Yani itakuwa kama Simba Day, lakini hii itakuwa na vinywaji, itakuwa na nini, tutapendekeza ndani ya uongozi watufanyie sherehe kama hiyo.
Upande wa pili mnawalika.
Lakini umeelewa lakini hiyo sherehe?
Nimekuelewa.
Hii sherehe umeelewa vipi hiyo?
Sherehe baada ya ubingwa.
Baada ya ubingwa tutakachofanya sisi kupendekeza viongozi wafanye. Kwa sababu sisi ndio wao wako kwa ajili yetu sisi. Viongozi wako kwa ajili yetu sisi. Sisi ndio tunawaagiza. Baada ya ubingwa tutataka sherehe ya ubingwa ya kumpongeza Mohamed Mo. Picha zake zipite pale, siku tutakuwa na matangazo ya Mo, kutakuwa na nini, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na chakula. Siku itakuwa ni tofauti na Simba Day. Kiingilio na jezi ya Simba. Basi ndio tumeshaanza kuarrange hiyo mapema.
Je, upande wa pili anataka kuja?
Sasa akiingia naye avae jezi ya Simba. Ndio tupo wakomesha hapo. Tukisema kiingilio nao angekuja. Tulichofanya sisi jezi ya Simba original. Na kutakuwa na mtu anakagua kabisa ni original au sio original. Kama ni Chasambi unaomba rudi kule, au sio original unaomba rudi kule.
Mwingine anaandika Chasambi nyuma.
Kwa hiyo ndio tukio ambalo tunategemea baada ya mechi, baada ya kuchukua ubingwa tuweze kulifanya. Na uongozi najua wanatusikiliza sana, watalifanya hilo baada ya kuchukua ubingwa. Tutapendekeza iwe hivyo. Umenielewa? Lakini mapendekezo yangu.
Nimekuelewa.
Baada ya kuchukua ubingwa tutataka tumpongeze nani?
Modeu
Mohamed Mo. Na itakuwa ni kama Simba Day. Kutakuwa na vyakula, kutakuwa na vinywaji. Wapi? Taifa. Kiingilio uwe na jezi ya Simba.
ya mnyama.
Tena original.
So fake fake.
Original ndio inge nayo. Sasa huyo Yanga kama anataka kuja naye avae original. Na tutaweka watu getini, ukipita pale wanaichuja hii original.
Hizo Sambi zipo? Hizo Sambi zipo?
Za sasa utaruhusiwa, nitakuwa ya Simba ambayo ni OG.
Chasambi. Walipinti mpaka je.
Waliprint. Yote hayo ni katika moja kusherehekesha katika mambo mazuri. Kwa hiyo tumefurahi zaidi na Mungu awabariki sana siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana.